Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka hapa Kigamboni, ambako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa ameongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo amefika kwenda kukagua maeneo ambayo yameathirika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji hili la Dar es Salaam. Akiwa katika eneo la Mirungu ambako mawasiliano yamekatika, ametoa maelekezo kwa maofisa wa TANROADS pamoja na wale wa TARURA kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yameathiriwa na mvua hizi yanakwenda kufanyiwa karabati ili kurejesha mawasiliano na wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida.
Lakini nilipanga kwamba mpaka saa 2 ianze kupitika. Kwa bahati mbaya sana kule tunakochukulia mawe, malori yetu nako yamekwama. Kwa hiyo tumeshanasua kidogo ili mawe yapite hapa, tufungue njia moja tuendelee na upande mwingine. Kama ambavyo wanasisitiza kwamba maji hayana urafiki na mwanadamu. Kama ana uwezo wa kusomba barabara, maana yake anaweza kusomba hata wewe mwanadamu. Lakini kitu cha pili, barabara hii ameshapatikana mkandarasi wa kujenga kilomita 41 kutoka huu upande wa Kibada kwenda Mwasonga kwenda mpaka Kimbiji. Barabara hii ya kilomita 41 mkandarasi wake ambaye amekushapatikana na tayari mkataba umesainiwa, ataanza muda sio mrefu kuanza kuleta mitambo ya kuanza ujenzi wa barabara hii. Barabara hii itajengwa kwa si chini ya bilioni 93, si chini ya bilioni 93. Maana ni pesa nyingi za Watanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Barabara hizi kwenye hii mvua zitaharibika nyingi sana. Lakini mimi kama kiongozi mkuu wa mkoa na wenzangu tulioambatana nao tutajitahidi kuhakikisha maisha ya mwanadamu yanalindwa. Hilo ndio jambo la msingi. Barabara inatengenezeka. Leo tumeleta greda linatengeneza barabara. Lakini mwanadamu angelikuwa amesombwa, tunamtengenezaje? Tayari ni hasara kwa familia, ni hasara kwa taifa, ni hasara kwa watu wote. Ndio maana mimi sio mwanasiasa wa siasa chafu chafu. Nikisema ondoka kwenye mabonde, ondoka kwenye mabonde. Jana nimesema hapa, wapo watu watakao niuliza, sasa mkuu wa mkoa, tukiondoka kwenye mabonde leo tutalala wapi? Jibu ni dogo tu. Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala. Lakini kikukuta utatandikwa bakora na utaondoka, kwa sababu siwezi kuacha ufe na sisi viongozi tupo.
Sisi manispaa ya Kigamboni ama wilaya ya Kigamboni tuna uhaba mkubwa wa barabara. Hilo ni jambo ambalo halifichiki, lakini tunatambua jitihada za wataalamu wetu na serikali ambazo zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunaweza kukava hii miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kigamboni tuna barabara nyingi sana ambazo zinahitaji marekebisho ya uharaka. Lakini kwa uchache ningeweza kuomba marekebisho ambayo yafanyike kwa uharaka ni barabara ya Kibada Mwasonga ambayo jana imeleta taharuki kubwa, ambayo na wewe umeweza kufika usiku wa manane pale ukaweza ukajionea. Lakini kuna barabara nyingine ya Kimbiji Buyuni, ni barabara pia ambayo inaunganisha wananchi wengi sana wa Kigamboni, na ukitegemea kule kuna viwanda vingi sana ambavyo magari yanaenda kule kuchukua bidhaa na kurudi mjini. Lakini vile vile kuna barabara ya Mbutu. Kule barabara ya Mbutu kuna machimbo, na machimbo yale yanatumika katika maeneo mengi sana ukiachia mbali Kigamboni mpaka na wilaya jirani za Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uchache hizo ni barabara ambazo zinatakiwa kupewa jicho la tatu na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba zinaweza kupitika ama kurudishwa katika hali yake ya mwanzo. Lakini vile vile kuna hizi barabara ambazo zinakuwa za kuingia kwenye maeneo ya watu binafsi kama barabara hii ambayo tuko hapa ya Malimbika Tasaf. Kama hizi ziko nyingi sana na zenyewe zinahitaji uharaka wa kurekebishika. Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana na tuko tayari kusikiliza maelekezo yako.
Jamii tushirikiane kuhakikisha kwamba hatutumii mitaro kama jalala ili kusababisha maji yatembee kwenye njia zake, yasitembee kwenye yasambae kwenye barabara. Mvua bado zinaendelea kunyesha, kwa hiyo watu tuhakikishe kwamba tunaacha mitaro ile kuwa wazi. Lakini sisi tunakaribisha watu kutupa taarifa mbalimbali ili tukusanye taarifa, na pale mahala ambapo pamekatika na mawasiliano hayapitiki kabisa, tumekwisha kuagizwa na tuko tayari kwenda kuhakikisha kwamba mawasiliano yale yanarudi.
Kama mnavyoona barabara sasa hivi kwa kweli haya ni majanga makubwa sana, lakini sisi tunafarijika wanapokuja viongozi wetu wakuu namna hii kusikiliza kilio chetu. Tunajua sasa, na tayari kiongozi wa TARURA ngazi ya mkoa ameshatoa maelekezo au maelezo. Sisi tupo kuhakikisha kwamba utatuzi wa hizi barabara zetu unapatikana haraka sana iwezekanavyo.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.